Bana, moja kati ya kitu ambacho kina trend katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa basi ni Harmonize pamoja na wanawake wenye makalio makubwa. Basi Harmonize katika moja ya blog ya hapa Tanzania imeandika kwamba Harmonize inabidi tumpe pisi kama hizi siku hizi nadhani atadumu kwenye mapenzi. Na Harmonize na yeye akaja kujibu kwamba hivi mnaniona sana babu yenu eh? Can I try? Can I try? Huko akionyesha tabasamu la kucheka. Inaonyesha kwamba Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye kweli anafagiliwa sana wanawake wenye shape kubwa, na hiyo imemfanya yeye tangu kwa Kajala ikamuumiza kichwa, ikamuumiza tena kichwa kwa Posh Queen, lakini bado tena kwa mwanamke kama aliyekuwa kwenye video ni video vixen kwenye ngoma yake ya Single Again. Jaribu kufikiria pia alikuwa ni Karen Simba, kuja kumwangalia tena pia na yule mwanamke pia ana shape kubwa sana. Pia hata mwanamke ambaye tumeona katika moja kati ya video katika ukurasa wake wa Instagram siku ya juzi alikuwa amepost katika ukurasa wake huo, basi mwanamke huyo alikuwa na bonge moja la shape, yani kiasi cha kwamba ukimwangalia mwanaume yote lazima umtamani, ila tu inategemea na wewe jinsi unavyopenda, unategemea na jinsi wewe unavyowapenda wanawake, yani unapenda mwanamke mwenye shape au la. Lakini pia tuseme tu kwa hivi sasa Harmonize anazidi kukabiliwa na changamoto hiyo, kwani siku anazozifanya katika siku anapokuwa anamtambulisha mpenzi wake katika jamii, basi anamtambulisha pia kwenye public, hususan katika swala zima la mitandao ya kijamii, na ndio maana hata pale anapoachwa basi jambo hili linakuwa zaidi kimitandaoni, tofauti na asingekuwa amemtambulisha. Na kwa hivi sasa basi watu wengi sana au katika wasanii ambao wanatamani sana kufanya nao ngoma basi ni pamoja na Harmonize. Wasanii wengi sana wanatamani kufanya naye ngoma, kwani ni moja kati ya msanii anapokuwa katika nje ya mahusiano basi anaandika vitu vikali na vinagusa jamii kiujumla kwa namna moja au nyingine. Sidhani kama ni jambo baya, lakini pia ni jambo zuri kwa msanii, yani anapokuwa anajua wakati wake mzuri wa kufanya kazi ni upi na wakati wake mbaya unakuwa ni upi. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.